Ndio nilivyosema. Kwa hiyo ukiangalia timu ambayo muda mwingi imekuwa iko katika kwenye kipindi cha mashindano inaendelea kucheza kama hakuna injuries na nini, ina maana timu hii iko katika momentum. Kwa hiyo nikiwa nafananisha na Singida Big Stars, utajaribu kuangalia kwa ratiba yao mara ya mwisho lini wamecheza Singida Big Stars. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa match fitness ambacho hichi ndicho ni kitu cha msingi sana. Though ni timu ambayo imecheza mechi za ligi mpaka sasa wako katika nafasi ya 4 miongoni mwa timu ambazo ni chini ya msimu toka tarehe 7 April.
Toka tarehe 7 April.
Umeona toka tarehe 7 April leo ina maana mpaka kufika kesho ni mwezi mzima unakuwa unakaribia.
Leo ni tarehe 3 Mei.
Unaona leo ni tarehe 3 na wanacheza kesho. It's almost a month, unajua?
Yes, wanacheza kesho. Walicheza na Polisi Tanzania na Singida walishinda 3-0.
Na Polisi Tanzania 3.
Yeah.
So it's almost a month. Hii inakuwa inatengeneza picha kidogo ngumu sana kwenye level ya match fitness. So to me naweza nikasema kwamba Young Africans wako kwa nafasi nzuri kwa sababu ya ile game momentum waliokuwa nayo kuweza kupata alama 3, lakini pia wanajua kabisa ni kudondosha alama kwenye mechi hizi zilizoko mbele yao za ligi ina maana ni kuwakosesha nafasi ya kuweza kuretain ile yenye title yao ya NBC Premier League kuna season hii, yani kwa mara ya pili mfululizo, kwa sababu wapo kwenye ile pole position kuweza kuchukua ubingwa wa Tanzania bara tena kwa mara nyingine kama walivyofanya msimu uliopita, kwa sababu wako mbele, wana gap baina yao wao na wanaoshika nafasi ya pili Simba. Lakini pia Singida Big Stars kwa wao, moja kati ya nafasi ambazo ni za kuziangalia, utake usitake, this time nafasi tatu za juu ni nafasi muhimu kwa ajili ya mustakabali wa mechi za kimataifa. Nafasi tatu za juu ni muhimu kwa mustakabali wa club katika mechi za kimataifa. So unatakiwa ufanye upigane uwezavyo kwenye nafasi tatu.
Hivi sio 4.
Na of course, kwa sababu hapo kuna bingwa pia wa kombe la Azam
Azam Sports.
Azam Sports.
Sports, lakini kama bingwa Azam Sports ni miongoni mwa hizi timu nne ambazo pia zipo, ambazo ziko kwa nafasi mbili tatu za juu. So lazima mtu apigane. What if bingwa wa nchi anachukua ubingwa pia wa FA?
OFA.
Umeelewa eh? Au mshindi wa pili anachukua ubingwa wa FA. So unaiona picha ama taswira halisi, possibility ya hizi teams Azam, Singida Big Stars kucheza mashindano ya kimataifa ni priority, inaweza kuwa ni priority kwa wanaoitazama kwa nje, lakini pia hata wao kwao inaweza kuwa ni priority. From nowhere Singida Big Stars wamerudi, wamekuja katika ligi, then wanakuja kucheza mpaka kufika nafasi ya namna hii na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. It's a privilege kubwa sana kwa upande wao na itakuwa ni bonus kubwa sana kwao. Wakati mwingine unajua unaweza ukasema ukapambana ukasema ah, bana nafika. Nikifika nitashukuru sana, nikifika nitafurahi sana, nikifanikiwa nitakuwa hata kwenye mafanikio ya ziada nitakuwa nimevuka malengo yale ambayo nilikuwa nimejitengenezea. So for them kupata pia nafasi tatu za juu ni kuvuka malengo. That's all.
Wilson Oruma, tutaenda kuona ushindani mkubwa kwa Singida Big Stars na namna tu wachezaji wao walivyo, na wamekuwa wakizungumzwa sana kwamba wana wachezaji bora kabisa, wachezaji wazuri ambao wanafanya kitu kwenye ligi yetu na wanaonekana. Unahisi wataenda kutoa ushindani kwenye mechi ya leo? I mean ya kesho, kumradhi.
Yeah. Kwanza hiyo ni fact. Yaani sio maoni tena kwa Singida kuwa na quality players kwenye kikosi chao. Tangu wakiwa championship tulikuwa tunazungumza kwamba Singida ni timu ambayo inacheza championship lakini ina quality ya kucheza Premier League. Umeelewa? So walikuwa nayo hiyo quality tangu wanatoka championship na wamekuja kwenye ligi bado wameongeza quality kubwa sana kwenye kikosi chao. Umeelewa? So ni timu ambayo inatoa ushindani mkubwa sana kwenye ligi na ukiangalia hata fomu yao ya nyumbani ina suggest hiko ambacho tunakizungumza. Ukiangalia kwenye fomu yao ya nyumbani, Singida Big Stars wamecheza mechi 13, wameshinda mechi 10, wametoka sare mechi 2, wamefungwa mechi moja peke yake wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi hata kidogo. Lakini pia ukiangalia kwa mfano kwenye defense, wakiwa pale CCM Liti ni wana defense bora sawa na Young Africans ambao wameconcede magoli 5 peke yake. Lakini defense inayofuata hapo ni defense ya Simba wakiwa wameconcede goli 7. Alafu baada ya hapo defense ya Kagera Sugar Lakini Singida Big Stars wako juu pale in terms ya defense yao kuwa bora, hasa wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mechi yao ya kwanza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walifungwa goli 4, na maswali yalikuwa ni mengi sana kwa sababu sometimes sio tu kupoteza mechi, lakini watu wanakwenda mbali zaidi ya hapo. Mechi umepoteza katika mazingira ya namna gani?
Ya namna gani?
The performance ya Singida Big Stars siku hiyo na wanafungwa goli 4 ilikuwa ni worse. Yeah, yani ilikuwa ni performance mbaya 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 sana.
Kabisa.
Yes, kwa timu ambayo ina quality hii ambayo tunaizungumza, kuna mechi ambayo ilikuwa, yes, kuna mechi ambayo ilikuwa inategemewa kuwa ya ukubwa na upinzani mkubwa kihivyo, lakini Singida hawakushow up.
Hawakuonekana.
Hawakushow up na katika mazingira ambayo hata vitu vya msingi tu walikuwa wanashindwa kuvifanya kiwanjani. Umeelewa? Kwa sababu unajua sometimes kwenye football unasema kwamba mbinu wakati mwingine zinakuja baadaye, lakini baada ya wachezaji kiwanjani kufanya vitu vya msingi kwa usahihi kwanza, alafu mwalimu anakuja kuweka mbinu zake baadaye. So hawakuwa na mechi nzuri sana. So kulingana na maneno hayo, pengine hii ni mechi ambayo wataka kuweka rekodi sawa kwamba pengine kilichotoka kwenye mechi ya kwanza ni one off. Tuko kwenye uwanja wa nyumbani kwa performance ambayo wako nayo, wako na mbio zao hapo na Azam FC.
Na Azam ya.
Yes, wanapishana wote, wanatamani hiyo nafasi ya tatu, kwa sababu tayari tunazo nafasi 4 kwenye mashindano ya kimataifa, so it's guaranteed kwamba Singida Big Stars kwa quality ambayo wako nayo watakuwa na nafasi kwenye mashindano ya kimataifa next season.
Ya kimataifa.
Lakini hii nafasi kwao nafikiri ni muhimu sana kwa sababu ya uboreshaji pia wa mapato kulingana na nafasi ambayo unaishika kwenye, yes, kwenye ligi.
Unaishika ya.
Mzigo pale huwa unatofautiana, umeelewa?
Ya.
Na Singida wako na hizo mechi mbili muhimu, wana mechi hii ya ligi na dhidi ya Young Africans, lakini wana mechi hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kwangu mimi ningekuwa sehemu ya wachezaji wa Singida Big Stars ama sehemu ya technical bench, binafsi ningeona hii ni mechi ambayo tunaweza tukawafunga Young Africans ambao ukiwaangalia ni kama wako kwenye mawazo mawili mawili hivi. Unajua? Yes, focus iko kwenye tarehe 10 dhidi ya Marumo, umeelewa? Lakini pia focus yao lazima iwe kwenye mechi hii kwa sababu tofauti yao na Simba ni alama 6. Umeelewa? Kama tofauti yao na Simba Sports ni alama 6, wakiangusha alama nyingine yoyote na Simba Sports akapata alama, pressure kwao itazidi kuwa ni kubwa.
Itazidi kuwa juu.
Umeelewa? So kwa timu ambayo of course focus iko kwenye haya maeneo mawili na kwa kikosi ambacho wako nacho, nafikiri wanaweza wakafikiri kwamba hii ni mechi ambayo kama tukikaza mkanda tunaweza kuondoka na kitu chochote.
Na kitu chochote.
Yes.
Sawa, hiyo ni mechi ya Young Africans.